Mkristo Muislamu?
Hapa si Muislamu. Mi ni MSDA.
Oh, wewe ni Mwadventista wa Sabato.
Yeah.
Uko na swali gani?
Niko na swali kwa Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26, mpe asome.
Inasema Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Mungu inasema, Mungu akasema, ili mpe mic. Swali ni gani?
Hapa Mungu alikuwa na wakina nani? Sababu nimesikia mchungaji akisema
Leta writings. Leta simu early writings. Na kusomea ushahidi mbili, Biblia na Roho Nabii, maana wewe unaamini Roho Nabii.
okay.
Maana leo usijali, nitakujibu vizuri tu, usikuwa na wasiwasi.
Okay.
Mwenye yako na Spirit of Prophecy letter, tusome yale writings. Na kujibu kwanza kwa Biblia. Maana leo ukienda kwa Wasabato wanasema Mungu alikuwa anaongea na Yesu na Roho, walikuwa watatu. Ndio wanafundisha katika hii kitabu inaitwa Fundamental Belief.
Yeah.
Wanafundisha the Father, the Son and the Holy Ghost. Wote walikuwa pale wakiongea. Lakini leo nataka nikushangaze. Maana ukielewa hiyo, maana hilo andiko linasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Yeah.
Sasa unaniuliza?
Walikuwa na wakina nani wakati wanasema sasa tuumbe mtu kwa yetu?
Asante. Hilo andiko lenyewe liko na jibu. Maana Mungu anaongea na yule mwenye ako na mfano wake. Mungu anaongea na yule mwenye ako na mfano wake, akimwambia huyo tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa swali inakuja, katika hii Biblia nani ako na mfano wa Mungu? Maana huyo ndiye anaongeleshwa na Mungu.
Oh, umeniuliza?
Tukipata hiyo tajua mwenye ako na mfano wa Mungu ndiye Mungu alikuwa anaongelesha hapo.
Oh, sawa.
Hebu mpatie nikusomee moja. Colossians 1:15.
Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa Kristo
Twende. Nani huyo? Kumbe Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
asiyeonekana,
Kwa hiyo Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaongelesha nani?
Yesu.
Si ni Yesu ako na mfano wake? Ama kuna andiko, nafikiri ni kuna andiko Roho ako na mfano wa Mungu.
Hapana.
Leo kidogo tu anatafuta. Ungenipatia simu ningepata haraka early writings. Si hata huyu nimempachukulia yangu hapa. Si ulete. And when God said to his son, let us make man in his own. Search. Leo ukienda SDA wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Si ndio? Tunafundishana, si ndio? Hey, itikia kwa mic, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu sikia. Sikia, mpatie usikie. Mimi nasubiri early writings, lakini sikiza. Hebu soma Ufunuo 22:1 kwanza. Revelation 22 verse 1.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Yohana akaonyeshwa mti wa maji ya uzima.
wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Ehe. Na subiri. Ati ukitoka katika kiti cha enzi na hebu soma verse 3.
Cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Inasema katika tatu, wala pata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake.
Ehe. Ati kiti cha enzi na mpatie.
Cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Huko kuna viti ngapi?
Wapi?
Mpatie arudie. Ufunuo 22:1.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
Kiti cha enzi cha na mpe.
cha Mwana Kondoo.
Huko mbinguni viti ni ngapi?
Ni viwili.
Nani amekalia ya kwanza?
Mungu Mwana.
Hiyo ingine. Sasa swali, Mungu Roho, Mungu Roho, Mungu Roho, kiti yake iko wapi?
Sijapata kiti yake.
Si unaona huyo ni Mungu fake, hata mbinguni hajulikani. Sasa ende msomee pale. Ndio msomee hiyo. Leo ukisoma vitabu vya Wasabato, na si kwamba sisi hatuwapendi Wasabato, ni vile waliingia katika mafundisho ya Catholic. Hata ukisoma vitabu vyetu, vitabu Spirit of Prophecy ni vitabu zetu, si ndio? Sikiza Genesis 1:26, soma hapo.
Inasema after the earth
Early writings.
After the earth was created.
was created and the beast upon it, the Father and Son, the Father and Son carried out the purpose which was designed before the fall of Satan.
Ati? Who carried out the purpose?
The Father and Son to make man in their own image.
Endelea. In their own body.
Image.
Kumbe tena unabii inasema ni nani? Ni wangapi walikuwa wanaongea?
Ni wawili.
Sasa huyu Mungu Roho ni nani?
Okay, ndo sielewi, ndo utaniambia.
Sasa utaelewa ukiwa kwa SDA conference, maana huko ukipeleka, ukienda kuambia saa hii hakuna Mungu Roho, watakufuta ushirika. Unajua hivyo? Hautaendelea kuwa hapo.
Okay, Roho ni nani basi? Ama ni kitu gani?
Roho ni nani? Mpatie usikie. Hebu anza na Mathayo. Luka 11:20. Anauliza Roho ni nani?
11:20 inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Luka. Soma. Kwa kumbe Yesu anatoa pepo kwa haya Mathayo 12:28.
kidole cha Mungu.
Alafu mpe mic.
12:28 kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Kwa kumbe anasema huko kwingine ametoa kwa, na huko kwingine anasema ni kumbe Roho wa Mungu ni nini?
kidole cha Mungu, Roho wa Mungu, kidole cha Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric.
Sasa Eric, saa hii ukipoint yule mtu wa pikipiki na mkono, wewe wewe wewe, alafu anguke akufe, askari wakuje waseme nani ameua huyu? Wanasema ni yule mhubiri anaitwa Eric. Alafu askari wakuje hapa kukamata Eric. Alafu useme hivi, hapana polisi, sio mimi, nimempoint tu na kidole yangu akaanguka. Ah, ni kidole yako. Ayo, endelea kwa mahubiri, leta hiyo kidole tuende nayo kwa sela. Wataenda na kidole yako ama wataenda na wewe? Eric.
So wataenda na mimi sababu hawatakata kidole.
Oh, kwa hivyo kidole ni wewe tu.
Okay, so kidole si ni mimi.
Si ni wewe? Kwa hiyo Roho wa Mungu ni Mungu tu ama ni Mungu mwingine kando na huyu Mungu?
Roho wa Mungu ni Mungu.
Bas, kwa hiyo Roho wa Mungu kama ni Mungu huyo huyo, kwa nini tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho? Huyu Mungu Roho ni nani? Na tayari tuko na Mungu Baba. Umeona? Si unaona Wakatoliki ndio wamefundisha hiyo na ni uongo. Inaitwa Trinity. Trinity haiko kwa Biblia, iko na makanisa ya Pentekoste na ilianza na Catholic ndio ilianza hiyo. Wachukua mfano nikupatie mfano mwingine rahisi tu.
Yeah.
Mpatie usikie. Mwalimu wangu, hebu rudia Genesis 1:26.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Twende. Baba. Na tulia, mpatie. Si Mungu alimwambia Yesu tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Yeah.
Sasa swali kwako Eric. Wale waliumbwa na Mungu siku hiyo ya sita wakasalia wamesimama hapo, walikuwa ni wangapi kwa mfano wao?
Kwa siku ya sita.
Wanadamu walioumbwa walikuwa ni wangapi kwa mfano wao, kwa mfano wa Mungu?
Okay, siku ya sita si Adamu ndo aliumbwa.
Alafu nani mwingine akaongezwa?
Eve ndio akaongezwa baadaye.
Kwa nini Mungu hakuumba watatu? Maana Mungu ni watatu. Kwa nini aliumba wawili?
Si tayari walisikizana tuumbe mtu kwa mfano yetu. So labda walikubali waumbe wawili.
Kwa hivyo kwa mfano wao, mfano wao.
Yeah.
Kwani Mungu uko mbinguni, Baba si amempatia Yesu kiti kingine? Nani yako na mfano wa Mungu? Si ni Yesu?
Yeah, okay, yeah, ni okay, Yesu ndo ako na mfano wa Mungu.
Yani kwa kifupi hiyo swali ina kuchallenge hivi. Mungu anaumba mwanadamu kwa mfano wao, mfano tena kwa sura. Inamaanisha Adam na Eve wameumbwa kwa mfano wa Mungu na mwanawe.
Yeah.
Inamaanisha mbinguni uungu, divinity iko na wawili. Hebu mpatie nikuulize swali lingine. Si ati nakuuliza. Hebu soma Timotheo wa kwanza 5:21. Timotheo wa kwanza 5:21.
Inasema Timotheo wa kwanza 5:21, ninakuagiza mbele za Mungu
Soma. Ninakuagiza mbele za Mungu.
na mbele za Kristo Yesu,
Hao ni mitume wanaagiza watu, wanawaapisha mbele za Mungu na
na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule.
Mpatie. Kwani walisahau Mungu Roho?
Sijasikia kama Mungu Roho ametajwa hapo.
Kwa nini wameweka malaika hapo? Nikusaidie kwa haraka. Kwa haraka tu na uende usaidie wa SDA Na kusaidia kwa haraka.
Ni sawa?
Unajua malaika ndiye alikuwa position number 3. Aliitwa nani huko mbinguni?
Ndio Lucifer ama
Lucifer, hebu mpatie usikie. Soma Ezekieli 28:13.
28:13 Ezekieli.
Sasa sikiliza, huyo ni Lucifer kabla hajaanguka. Soma usikie.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Lucifer alikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu.
bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Soma 15.
Inasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Twende. Soma 14. Lucifer alikuwa,
kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
rudia hapo, alikuwa,
kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
hata usimalize kufunika, ati alikuwa mwenye, rudia hapo,
kerubi kutiwa mafuta alikuwa, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
mpe mafuta ni nini?
mafuta?
Hey. Si Lucifer ndiye alibeba yote. Mafuta ni nini kwa Biblia?
Okay, mafuta ni kama tuseme kibiblia ni ile neno nzuri unayo ama?
Mafuta. Fungua Matendo 10:38. Ukumbuke mitume walisema ninawaapisha mbele za Mungu, mbele za Kristo na mbele za malaika. Si ndio walisema? Na tayari tunaona Lucifer alikuwa ndiyo debe ya mafuta ya Mungu, ndio? Atupatie usikie. 10:38.
Inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Twende. Jinsi mpe mafuta ni nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Yeah.
Huko mbinguni nani alikuwa store ya mafuta ya Mungu?
Ni Lucifer.
Sasa huyu Mungu Roho kama ni Mungu mwingine, mbona abebwe na malaika? Si unaona? Kwa hiyo kitu kinaitwa Mungu Roho hakuna kwa Biblia. Roho ni wa Mungu na ni mafuta ya Mungu. Inaitwa uweza wa Mungu, sio mtu mwingine kando anaitwa Mungu Roho. Trinity ni ya uongo kwa kifupi. Ndio unaona Wasabato leo ukienda kubatizwa unakula kiapo. Je, unaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, Utatu Mtakatifu? Yaani wanaapisha watu kwa imani ya Wakatoliki, alafu wanadai kubatiza watu SDA. Unaona? Na niulize swali lingine, hakuna kitu inaitwa Mungu Roho, umenielewa? Kuna Baba, wacha akate aweke stima. Hakuna kitu inaitwa Mungu Roho. Kuna Baba na kuna Yesu na kuna Roho. Ni kama Adam na Eve, si walikuwa na roho moja? Si Mungu alimpulizia kwa mapua? Sasa ile roho ambayo Adam alikuwa nayo, Si ndio Eve walikuwa nayo? Si Adam na Eve walikuwa na roho moja?
Yeah, walikuwa na roho moja.
Kwa hiyo Yesu na baba yake wanaweza kuwa na roho moja, si ndio? Sema ndio.
Yeah, si wanaweza kuwa na roho moja.
Kwa hiyo hiyo roho yao ni mtu mwingine ama ni wao wao?
Ni wao wao.
Basi.
Yeah.
Kwa hiyo Trinity ni uongo na huwezi badilisha SDA wewe. Ni vile wa Catholic. Unajua Baba Mtakatifu? Leo unaweza enda Catholic kuambie nataka muoe, muoe, wataoa. Au mapadre wanaweza oa? Leo waoe. Maana Biblia inasema askofu waoe, wanaweza?
Na mbona sio SDA?
Ati?
Okay, mbona SDA hawezi wakabadilika?
Hawezi badilika maana hizo system ni za uongo. Watu wanafaa kuachana nazo.
Si labda hawajajua. So labda
Ati hawajajua? Nani alikwambia hawajajua?
kama mimi sikuwa najua, ndio labda wengine pia hawajui kidogo.
Oh. Sasa fanya hivi. Si wewe uko hapa, unaenda kanisa gani hapa?
Mimi naenda hapa juu MSD.
Sasa sabato hii enda uambie pastor wa kwenu hiyo district Trinity ni ya uongo, uone kama utakaa kwa hiyo kanisa. Unajua hiyo system tayari ishaamua mafundisho ile wanataka watu waelewe. Washaamua. Hata kama ni uongo. Mfano, si unaona hiyo makanisa iko na Pathfinder na wako na mabendera, si ndio? Ho, ho. Si ndio siku ya Pathfinder si wako wana machi na mabendera, si ndio?
Yeah.
Mpatie usikie. Yeremia 4:21.
Inasema nione bendera hata lini?
Sasa hiyo utachange aje? Ati Mungu anasema nini?
Nione bendera hata lini?
Nione bendera hata endelea.
Lini? Na kusikia sauti ya tarumbeta?
Ndio.
Kwa maana watu wangu, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na
SDA. SDA. Machizi, endelea. Hawamjui Mungu. Walio Hizi wako na mabendera. Niione bendera hata lini? Hebu mpatie. Ibada ya bendera Mungu anakubalia naye kama Salvation Army, si ndio? Salvation Army si wako na mabendera?
Yeah, wako nayo.
Dini gani hii ingine inapita hapa na makanzu hii? Legio Maria si wako na bendera? Si hata Mokorino wako na bendera? Leo SDA si wameweka mabendera? Hizo ibada ni za Mungu ama ni wao wametunga?
Sema swali tena.
Au sijali hapo ninafundishana. Na unaona makao makuu ya kanisa iko hapa Kendu Bay. Wanasomaga hiyo basi. Na unasikia leo Kampori, Pathfinder Kampori, watu wana march na mabendera na mauniform. Hizo ni ibada zilitoka wapi? Kwa Biblia ama ni sawa walitunga? Unaona sisi tunaitwa Old SDA. Old maana yake tunarudisha watu katika misingi ya Waadventista wa kweli, sio hii ya uongo hii. Ha, ha, ka. Haya, ye, kya. Ni Jamhuri Day ama ni ibada? Unacheka? Leo unaingia kanisa SDA unashangaa, tumekuja Jamhuri Day. Mpaka bendera ya Kenya iko hapo mbele. Tena pastor mwenye neno kuhubiri sermon wanakuja wakiimba wimbo ya taifa. Wanasema pale, simameni kanisa, Mungu. Mambo ya serikali kwa kanisa, mpatie usikie. 6:24 Mathayo.
Inasema 6:24 Mathayo.
Twende.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Maliza na ama na mpatie. Leo mwenye ananisikiza hapa Mwadventista na anajua amekubalia na Pathfinder, ataanza kunichukia bure na anapita, na mimi naongea ukweli, atanichukia tu. Ni kusema ya kwamba vile ambavyo padre wa kanisa Katoliki leo hata akiona ukweli wa Biblia hawezi oa, maana hiyo system imekataa. Ndivyo ilivyo SDA General Conference, kuna vitu wamekubali. Huwezi kuingia kwa hiyo system na upinge. Unajua njia rahisi ni kufanya nini ndio ukubaliane na ukweli? Unajua njia rahisi ni gani?
Kujiondoa tu. Kujiondoa basi.
Mpatie usikie. 12:1 Ezekiel.
Inasema
Nani alikwambia utakaa SDA na uhubiri ukweli? Hii ya maconference uongo. Soma usikie.
neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ehe. Eric. Huko kwa nyumba imeasi. Lakini hawaoni. Ila maliza. Soma.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Eric. Mpe. Mungu anasema ufanye nini? Funge tayari vyombo kwa uhamisho, sawa? Yaani iduadar. Are you ready?
Ya, ikijua ukweli tayari.
Usiogope. Watu wengi wataenda kuungua maana waliogopa. Mwenye anajua ukweli Mungu anasema toka. Unaona? Sasa leo kama vile wakati wa Yesu, leo hakuna dhehebu ambalo liko na ukweli. Hakuna moja dhehebu, mimi nasema dhehebu ambazo ziko na mifumo. Mifumo zinaitwa nini kwa Kiingereza? Mifumo ya dini. Hakuna dhehebu hata moja leo iko na ukweli, maana viongozi wa dhehebu wameingia katika uasi. Denominations ambazo ziko na ukweli leo hakuna, kama vile ambavyo ilikuwa wakati wa Yesu, hata leo hakuna. Kwa hivyo wale watataka kufuata ukweli, unajua wanafaa kufanya nini? Kama vile wakati wa Yesu. Nakumbuka Yohana Mbatizaji.
Ya.
Yohana Nakumbuka akiita watu. Alikuwa anaambia watu kujeni wabatize mrudi kwa hiyo madhehebu.
Hapana.
Aliwapeleka wapi? Yesu na Yohana Mbatizaji, maana kulikuwa na maconference wakati wao. Walipeleka watu huko, si ndio? Hapana, walikuwa wanapeleka watu mahali watajifundisha ukweli peke yake. Hakuna mahali Yesu na Yohana waliambia watu rudini kwa hao wawafundishe na mkae huko. Hapana, hakuwahi sema hivyo. Wale waliona kweli walikuwa wanamfuata Yesu na walikuwa wanafuata Yohana Mbatizaji. Kama wewe ukiona ukweli saa hii, huwezi enda kupigana na viongozi wa madhehebu, na ameandikwa kazi kwa sababu amekubali huo uongo, na hawezi taka hiyo uongo izungumziwe, maana ndio inampatia mshahara. Sasa utamwambiaje hiyo ni uongo? Si atakufukuza? Umeona eh? Kwa Wewe ulibatizwa SDA?
Yeah, mimi nimebatizwa SDA.
Ulibatizwa kwa Trinity?
Yeah.
Trinity eh? Wewe hujabatizwa, nikuonyeshe.
Okay, nionyeshe.
Mpatie usikie. 2:37 Matendo ya Mitume.
Inasema 2:37 Matendo ya Mitume inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Soma hiyo. Soma. Twende. Ehe. Kisha. Ehe. Soma.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kwa subiri, ati kwa jina lake mpe mic.
Yesu Kristo.
Wewe ulibatizwa aje?
Okay, mimi nilibatizwa kwa Roho Mungu, Roho Mwana, Roho Mtakatifu.
Roho Mungu. Usijali. Uko tayari kubatizwa saa hii? Maana tumesha kufundisha kidogo.
Sahihi?
Utakuwa hapa, tuko siku 14. Hata Christmas hatuendangi sisi, tuko hapa tu.
Okay, lakini sio sahihi.
Tuta time tu watu wenye wanakula Christmas hapa moja moja tunabatiza wao. Sawa, usijali Eric, eh? Patie utusikie. Kaa tu hapo, hiyo ni kiti yako. Ujambo?
Sijambo, ninalo swali.
Uko na swali? Unaitwa nani?
Naitwa Frank Fanuel.
Frank Panwell.
Yes,
Wewe ni Mkristo?
mimi ni Mkristo.
Mbona sauti imezama? Ongea na ujasiri.
Ninao ujasiri.
Wewe ni Mkristo eh?
Yeah.
Uko na swali gani?
Swali langu ni kuhusu Roho Mtakatifu.
Uliza.
Inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 2 ukiendelea unasema, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo.
Matendo ya Mitume 2. Mpatie msomaji yupo. Ama kitu utafanya eh? Usimfute huyo kazi. Wewe unasema tu andiko. Kuna yule anafanya hiyo eh? Huyo ndio tumepatia hiyo kazi, akona mshahara. Haya, soma 2 mpaka wapi?
2:2 Matendo ya Mitume
Akuambie mpaka wapi?
hadi 5.
Haya, soma.
Ukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. Ndio. Ehe. Wote ukawatokea
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
kama kila, alafu
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
waka kama umefika 5.
Ndio bado. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Watu basi. Oh, imefika. Haya, swali ni gani? Na Frank Pinwell.
Hivyo basi nimesikia ukisema ya kwamba Roho Mtakatifu ama yani hakuna kitu kama Roho Mtakatifu,
Sikusema hivyo.
ama ulisema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wacha nirudie. Roho Mtakatifu si Mungu mwingine. Hivyo ndio nimesema. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu Roho hayuko kwa hiyo Biblia.
Sasa kama hakuna huyu Mungu Roho, na huyu aliyewajaza hawa mitume alikuwa yupi?
Wacha nikuonyeshe Roho Mtakatifu si Mungu Roho. Mpatie usikie. 1:35 Luka.
1:35 Luka
Unajua Roho, alafu wewe naona wewe ni msomi. Wewe ni msomi. Nataka nikuulize swali. Soma kwanza hiyo.
1:35.
Soma.
Malaika akajibu akawaambia,
Malaika akamwambia Mariamu.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Kisha
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na tulia. Mpe. Ati Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake
Aliye juu.
aliye juu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nini?
Ndiyo, nakubali ni Roho Mtakatifu ni nguvu aliye juu, kumaanisha ni nguvu inayoamrishwa kutoka kwa Mungu.
Ni nini? Si ni nguvu za Mungu? Ni nguvu za Mungu. Nguvu yake. Si ni nguvu yake, sio Mungu mwingine, ni nguvu yake.
Hapana, hapana, sijakubaliana na
Si Biblia inasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nguvu zake aliye juu zitakufunika. Si Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu?
nguvu za Mungu zitamfunika na Roho Mtakatifu atamjilia.
Si ndio? Kwa hivyo kulingana
Unasikia, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za Mungu zitakufunika.
Kwa hivyo to cut short, eh?
Sasa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ni vitu viwili tofauti.
Kwa hivyo kulingana na wewe Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu pia ni Mungu, Mungu Roho, ambao wanafanya kazi Roho Mungu, Roho Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwingine kando, eh? Mwingine, eh? Haya ni sawa, mimi sina shida. Kwa hivyo wewe unaamini Mungu ni watatu na bado ni mmoja.
Yeah.
Hivyo eh? Hebu mpatie usikie. Mwalimu wangu, hebu tuulize Biblia.
Ndio.
Tuulize Biblia. Roho anaweza kuwa ni nani? Sawa eh?
Ndio.
Hebu nisomee direct, eh? Nisomee Wakorintho wa pili 3:17.
3:17 wa Korintho wa pili inasema, basi Bwana, basi Bwana, basi Bwana ndiye Roho.
Twende. Ehe. Ati? Ati? Mpe. Roho ni nani?
Kama Bwana ndiye Roho.
Bwana yupi?
Bwana, tunaye Bwana Yesu
Si ndiye Roho?
na tunaye Bwana Mungu, alafu tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi, sio nguvu wa Mungu.
Ehe. Kwa hivyo ni Bwana mwingine kando na Yesu.
Yeah. Kwa sababu kama angekuwa Yesu, Yesu asingesema ya kwamba nimeongea na Baba awatumie msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Haya, wacha ni haya, twende hapo uone. Si ni wewe umetoa hiyo? Yohana 14:16. Na uende polepole aelewe.
Inasema,
Maana nilienda Wakorintho nilidhania ataelewea huko na yeye amerudi kwa msaidizi. Haya, anza kusoma 16.
nami nitamwomba Baba
Yesu anasema nitamwomba Baba.
naye atawapa msaidizi mwingine
Wakati Yesu alisema msaidizi mwingine, wanafunzi kama vile huyu anafikiria, walidhania ni huyu ni nani huyu anakuja? Aki si tungekaa tu na Yesu. Huyu ni nani huyu tena anakuja kuchukua nafasi ya Yesu? Endelea usikie.
ili akae nanyi hata milele.
Endelea.
Ndiye Roho wa kweli,
Kumbe Yesu anasema msaidizi mwingine ni Roho wako.
wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea,
Endelea. Subiri sasa, nataka tuende na Penuel pamoja, eh? Penuel tuwe pamoja. Yesu anasema Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumfanyeje?
Okay.
Kumpokea. Haya, sababu ni gani? Soma.
kwa kuwa haumuoni, haumuoni
Kwa kuwa, subiri, ati kwa kuwa, mpe Penuel. Penuel.
Naam.
Roho anaweza onekana na macho.
Roho hawezi onekana.
Na Yesu anasema nini? Ati ulimwengu haumpokei maana haumuoni.
Ninakubaliana
Unakubaliana? Ulimwengu hauoni Roho.
ya kwamba ulimwengu hauwezi ukamuona Roho.
Na Wakristo wanaweza kumuona.
Wakristo pia hawezi kumuona, bali wanaweza kuona matendo ya Roho Mtakatifu.
Haya, mpatie usikie. Si unaona wewe ndio ulitoa andiko na endelea. Ulimwengu haumuoni.
wala haumtambui.
Kwa hivyo ulimwengu haumtambui Roho maana hawamuoni, si ndio?
Ndiyo,
Na hawa wanafunzi, soma usikie.
bali ninyi mnamtambua,
Mpatie mic. Walikuwa wanamtambua Roho.
Ndio walimtambua walipompokea.
Ah, subiri. Unajua watampokea mbele huko. Pentecost iko huko mbele. Hapa ni Yesu anawaambia one on one. Nyinyi mnamtambua. Swali, kama atakuja Pentecoste, walimtambua wapi Roho?
Walimtambua walipokuwa na yeye.
Wapi?
Yesu aliwaambia habari zake.
Habari zake. Haya tu, kwa hivyo Roho Mtakatifu kulingana na wewe, mitume wanamtambua maana Yesu aliwaambia habari zake. Hivyo tu.
Naam.
Haya, tuendelee tuone kama unasema ukweli.
bali ninyi mnamtambua,
Nyinyi wa mitume mnamtambua.
maana anakaa kwenu,
Yesu anawaambia mitume, nyinyi mnamjua maana anakaa na nyinyi, anakaa kwenu, sawa?
Naam.
Alikuwa anakaaje na wao? Na tayari Yesu anasema akienda ndiyo atakuja. Alikuwa anakaa wapi?
Wakati Yesu alikuwa nao, tayari alikuwa kama msaidizi. Kumaanisha Roho Mtakatifu alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja kuchukua nafasi ya Yesu ndani ya maisha ya hao mitume.
Mimi sijakataa. Kabla ule akuje, Yesu anasema nyinyi, huyo Roho tayari anakaa na nyinyi, si ndiye amesema?
Ndio.
Sasa huyo Roho mwenye alikuwa anakaa na wao saa hiyo alikuwa ni nani? Maana ndiye Roho wa kweli.
Hakuwa Yesu.
Hakuwa Yesu. Haya, mpatie usikie, tuone kama utasema ukweli.
naye atakuwa ndani yenu,
Oh, Yesu akitoka atakuwa ndani ya.
ndani yao.
Haya, piga 18.
18 inasema, sitawaacha ninyi yatima, sitawaacha nyinyi yatima,
Soma. Soma pole pole. Yesu anasema I will not leave you comfortless.
naja kwenu.
I will come to mpe.
You.
Nani anakuja kwao?
Yesu ndiye anakuja kwao.
Na mimi silidhania ni Roho.
Hapana. Endelea kusoma hilo andiko nikujibu.
Sijui kama tutaelewana. Hapo Yesu amesema nani atakuja?
Roho Mtakatifu
Hapo kwa verse 18.
alisema atakuja kwetu,
Sasa swali, Yesu alikuja kwao?
bado tunasubiri ujio wake.
Au. Hebu soma 18 tena. Ngoja ngoja, nataka nisaidie huyu.
Sitawaacha ninyi.
Usikuwe na preconceived ideas, eh? Mwenye ako na preconceived ideas hawezi kujua ukweli. Usishikilie ya zamani. Wewe kuwa free tu. Mimi sitakulazimisha uamini, lakini kubaliana na Biblia. Haya mwalimu wangu.
Ndio.
Wakati Yesu alisema msaidizi atakuja, si walidhania ni mtu mwingine anakuja?
Ndio.
Maana Yesu alitumia language inaitwa the third person language. Yesu alitumia hiyo. Lakini verse 18 Yesu anaongea a plain language. Anawaambia ni nani anakuja. Soma, rudia verse 18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Ehe. Nani anakuja kwao?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu akisema msaidizi mwingine Roho wa kweli atakuja, hapo anaongea lugha ya uwazi. Anasema nani atakuja?
Yeye Yesu.
Wacha tuulize mitume, mulielewa Roho anayekuja ni Yesu? Tunauliza mitume. Usiende mbali. Tujamaliza John 14. Hatujamaliza. Soma tu verse 22 alafu tumpetie Penuel. Tuone kama atakuwa ameelewa.
Yuda Iskarioti akamwambia,
Yuda, sio Iskariote, Yuda akamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, imekuwaje ya kwamba kuwataka kujidhihirisha kwetu
subiri, imekuwaje Yesu wewe unataka kujifunua kwetu?
wala si kwa ulimwengu?
Si? Subiri. Judas alijua ni nani anakuja kujifunua kwao?
Yesu alijua ni Yesu.
Hebu mpatie. Judas alijua ni nani anakuja?
Alijua ni Yesu.
Ni Yesu, eh?
Yeah.
Kwa hiyo Yesu aliposema Roho wa kweli, akasema naja kwenu, verse 18. Judas alijua haraka ni nani anakuja.
Alijua ni Yesu.
Sasa kitu ambacho kilimshangaza, Yesu atakujaje, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo Roho wa kweli, mitume wote walielewa ni nani anakuja.
Sasa unataka
Subiri kwanza, hiyo ingine tutajibu, tuelewane kwanza, tutakuja kwa hiyo ingine, sawa eh? Lakini mitume si walijua ni Yesu? Hata Juda akajua ni Yesu. Juda akauliza, inakuwaje basi wewe Bwana utajidhihirisha kwetu na sio kwa dunia? Hiyo ndio ilimkanganya, atakujaje kama Roho wa kweli? Soma verse 23 sasa, majibu.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, nami na Baba yangu atampenda,
Twende. Yesu akawaambia nani? Alafu sasa Yesu anaingiza baba yake hapo, atampenda.
nasi tutakuja kwake, nasi tutakuja kwake,
Rudia. Baba na mwana, atina tutakuja na
nasi kwake na kufanya makao kwake.
mpatie mic. Frank Penwell.
naam.
Nani anakaa ndani yako? Shika mic.
Anayekaa ndani yangu ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho.
Naam.
Na Yesu amesema ni nani atakaa?
Yeye na Babaye.
Wewe unaamini ni yeye na baba yake wanakaa ndani yako, ama unaamini ni Mungu Roho? Maana hiyo ukipata ni hivyo. Wewe unaamini nani anakaa ndani yako? Wewe ni Mkristo.
Ni Roho Mtakatifu.
Aje na Yesu alisema ni Baba na yeye ndio atakaa ndani yetu. Mimi siamini ni Mungu Roho, mimi naamini ni Baba na Mwana. Sasa swali ni hii.
Naam.
Yesu aliposema Baba na yeye watakaa, watafanya makao ndani yetu. Sawa?
Ndio.
Si mimi nadhania Baba ako mbinguni na Yesu ako mbinguni.
Naam.
Wanakaa aje ndani ya muumini?
Kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani?
Ni muunganishi kati ya mwana na Baba.
Ni Mungu mwingine ama ni uwepo wa Baba na Mwana?
Ni uwepo kupitia nafsi nyingine, kwa sababu
Ati nafsi nyingine?
ni nafsi ambayo inakaa ndani ya mtu.
Nyingine? Hapana, hiyo ni uongo. Nafsi ni person, eh? Mimi najua umesoma spiritual prophecy, hizo quotations zinakanganya Wasabato, eh? Usijali, hapo umekuja shule. Sikiliza. Wacha tufanye agreement, eh? Define a person. Dada White anaposema the Holy Spirit as a personality, si ni hapo? Si tuone direct, si ndio? Can you define a person? Tutajuaje a person? How do you know a person? Nataka nikusaidie kwa njia ya haraka. Wasabato wengi wanakimbia kwa roho ya unabii na hawajaelewa Biblia. Hiyo ndio shida. How can you define a personality? Unaweza define? Nikupatie mfano kwa Biblia. We want to define kwanza. Ready?
Yeah.
Patie usikie. Luka 24 anzia 39.
24:39. Tazameni mikono yangu
Yesu alipoingia kwa ile nyumba ya juu, alipotokea pale, wanafunzi wakasema hii ni spirit, si ndio?
ndiyo
Yesu akasema hapana, hii si roho. Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ni mimi mtu, I am a person, ni mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni, nishikeni, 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 shikeni, muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
Ate kwa nini? Na mpe define a person. Ako na mwili
Na mifupa, na anaweza kushikwa.
na roho,
Roho hawezi kushikwa,
ako na mwili na mfupa, atakuwaje person?
hana mwili.
Maana Dada White amesema, sasa nataka nikusaidie kwa njia haraka. Dada White amesema the Holy Spirit has a personality, si ndio? Lakini Biblia inasema roho haina mwili na haina mfupa, kwa hivyo haiwezi kushikashikwa, haiwezi kuwa person. Sasa swali inakuja, maana watu wengi wamekanganyikiwa katika roho nabii. Nataka nikusaidie kwa njia ya haraka, eh? Nikusaidie kwa njia ya haraka.
Sema nakusikiliza.
Hivi ndio usichanganyikiwe kwa spirit of prophecy. Hivi mpatie usikie. Rudia First Timothy. Enda Genesis 28. Wasabato wako na nuru, lakini hiyo nuru kama tungeisoma ingetusaidia. Nataka nikuonyeshe vile roho wa Mungu anaweza kuwa person. Maana Biblia inasema roho hana mwili na hana mfupa. Sasa kama hana mwili na mfupa atakuwaje person? Na dada White anasema the Holy Spirit has a personality. How do you harmonize? Haya, soma Genesis 28. Verse ngapi ile? 10 na 11.
Inasema Yakobo akafika Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekucha.
Soma. Yakobo akafika Beersheba. Soma. Alafu Soma.
Akatoa jiwe moja la mahali pale
Yakobo akatoa jiwe la mahali pale.
akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Nataka msikize, Yakobo amelala usingizi. Kisha Yakobo akaota ndoto.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi
Yakobo akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
na ncha yake yafika mbinguni.
Alafu
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Bwana kwa hivyo Yakobo aliona ngazi, na huko juu ya ngazi kulikuwa na Baba, Mungu Baba ako huko. Na anaona malaika wanapanda na wanashuka juu ya hiyo ngazi. Kisha
Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
nani alikuwa juu ya hiyo ngazi?
Bwana
Mpatie mic kwanza tuelewane. Nani yako huko juu ya ngazi huko juu? Si ni Mungu Baba?
Naam,
Nani wanateremka juu ya ngazi?
alikuwa malaika.
Malaika. Na ngazi ni nani?
Ngazi kwa uelewa wangu
Ngazi ni Yesu. Mpatie. John chapter 1 verse 51.
inasema 1:51 Yohana
Yaani ukipata hiyo utajua vile roho anakuwa personality. Ukipata hii, soma usikie.
akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Na waki juu ya mpe mic. Ngazi ni nani? Yakobo aliona.
alikuwa Yesu.
Haya, nani alikojua hiyo ngazi akiongea huko juu?
Mungu
Mungu Baba. Nani anateremsha huo ujumbe duniani wa hiyo wa Mungu Baba juu ya ngazi ni nani?
alikuwa Yesu, alikuwa malaika.
Ati si ni malaika? Sasa kuna Baba, sawa?
Naam,
Kuna Yesu ambaye ni ngazi, sawa?
naam,
Na si kuna malaika?
ndio
Hao malaika huwa wanabeba nini?
wanabeba ujumbe pia.
Uko sawa? Mpatie usikie. Uko sawa, usidoubt hiyo, you're okay. Rudi Genesis. Uko sawa? Nataka nikuonyeshe roho. Ako sawa, si wanabeba maneno. Haya, soma Genesis 28 verse 11. Chap chap. Uko sawa? Changamka, changamka, changamka. Ulifunga kwa nini?
Inasema
I wish mulete wasabato wote area hii hapa.
akaota ndoto,
Teremka pale chini akaona wakiteremka.
na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema,
Bwana akasema,
mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako.
tulia, si hiyo ni ndoto.
Ndio
Haya maneno ya Bwana yalifika aje kwa Yakobo? Si ulikuwa umeshajibu?
Naam,
Nani alileta hiyo maneno ukiangalia?
walikuwa malaika
Si ni malaika? Kwa hivyo malaika wanabeba maneno ya Mungu.
wa Mungu.
Mpatie sasa tumalize. Tunamaliza. Hii inaitwa kila. John chapter 6 verse 63.
inaitwa Inasema
Wewe uko sawa. Na hiyo ndiyo ukweli ambayo Wasabato wanafaa kujua. Soma usikie.
Yohana 6 inasema roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu.
63. Twende. Maliza. Kwa hivyo rudia.
Maneno hayo niliyowaambia, maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima.
Ndio. Ati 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 na mpe. Wale malaika walibeba nini wakileta duniani? Maneno ya nani?
Walibeba maneno ya Mungu.
Ya Mungu. Na maneno ni nini?
Ni roho na
Ni roho. Kuna uwezekano malaika ndio anabebanga roho. Kuna uwezekano. Sasa hii ndiyo siri ambayo unafaa kuambia Wasabato. Wakati roho ako ndani ya malaika, nani anaongea?
Mungu mwenyewe,
Nani? Mungu gani? Mdomo ni ya nani inafunguka?
ni ya malaika.
Kwa hiyo tunaweza sema ni personality kwa sababu ni mdomo ya malaika, si ndio?
Naam.
Na hiyo roho ikiwa hapa kwa hewa ni person.
Hatuwezi tukasema ni person, lakini tunaweza tukasema ni nafsi.
Huko.
Nini maana ya nafsi?
Haiwezi kuwa nafsi. Itakuwa nafsi ikiwa ndani ya malaika. Malaika anaweza shikashikwa. Nani mwingine anabeba roho?
Lakini
Sasa unajua mambo mengi.
sasa nikuulize, ngoja tu nikuulize, ngoja nikuulize hili alafu nitakwambia.
Sijui kama umenielewa kwanza. Sijui kama umenielewa. Sawa.
Wakati Yohana Mbatizaji aliposema kwamba mimi nabatiza kwa maji tu, lakini anayekuja atawabatiza kwa Roho, alikuwa anamaanisha nini?
Si ndio? Atawabatiza kwa roho. Si mtapokea nguvu za Mungu mkitoka kwa maji. Simple. Wacha turudi kwa malaika ndio nikusaidie kwa haraka. Nikuulize swali ya kwanza.
You still far to convince.
Kidogo tu. Usiye ngoja. Pentekoste. Si roho alishuka?
Alishuka ndio.
Alikuja kivyake.
Wakati Yesu alikuwa anazungumza
Nasema Pentecost. Roho aliletwa na nani? Kwa ile nyumba ya juu.
kwamba Roho alitumwa,
Alikuja kivyake.
alikuja kivyake.
Mpatie usikie. Si unaona wewe hujui. Wacha nikuonyeshe hiyo. Soma Matendo ya Mitume 2:1. Hakuna roho anakujanga kivyake.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Twende. Nimemwona mzee wa zamani, rafiki yangu sana. Haya, soma.
hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote wawili pamoja.
Endelea.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Nini? Nini ilikuja kwanza?
Uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ndiyo, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Si upepo nilitangulia? Endelea. Walio. Alafu upepo ukishajaza nyumba, nini ikafanyika?
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliyowakalia kila mmoja wao,
Kama Msijali mzee, na ni confirm ni mimi tu nitakusalamia, usijali mzee. Mpatie ni kiti rafiki yangu huyu. Kumbe kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao.
za moto, mmoja wao.
Nataka tukue na Penuel pamoja. Penuel, nataka nikuonyeshe siri.
Naam.
Mi si lazima uniamini, lakini nataka tu nikuonyeshe ukweli. Si uvumi uliingia kwanza kama upepo, mighty wind rushing, si ndio?
Naam. Yes.
Ikaijaza nyumba, alafu ndio moto ikashuka ikawakalia. Ala, mpatie sasa. Endelea mahali sasa umeachia. Wote wakajaa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mwalimu, tuende pole pole. Nini ilitangulia?
Uvumi wa upepo,
Alafu nini ikafuatilia?
alafu nini, nguvu kienda kiasi,
Moto. Ndimi za moto zikawakalia.
damu.
Alafu mwisho
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
wote wakajazwa. Sasa tuende pole pole. Nini ilitangulia?
uvumi wa upepo, moto, ndimi za moto, Roho.
Nini ikawakalia? Ndimi za moto. Alafu wakajazwa roho. Sasa swali, huyu roho aliyewajaza aliletwa na nani? Ngoja, watu tunampatie. Psalms 104 verses 103 verse 4. Soma hiyo. Psalms 103 verse 4.
Inasema Zaburi 103 inasema
Mstari wa 4. Soma.
aukomboe uhai wako na kiburi.
Psalms 104 verse 4.
104 verse 4, 104:4, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali,
Ndio. Nini? Watumishi wa Mungu malaika zake ni nini?
moto wa miali
Kwa hiyo roho Pentecost aliletwa na nani?
na malaika.
Mpe. Unaamini hiyo? Ama tusome roho ya nabii? Tusome quotation. Wewe ni msabato?
Sijaamini, mimi si msabato.
Au you are not an Adventist? Ah, sawa. Wewe tutakusomea huko.
Roho Mtakatifu hakujangi kivyake, lazima malaika wateremke siku zote. Maana si nafsi, ni nafsi yakibebwa na malaika. Malaika ndio wanazungumza. Roho Mtakatifu atakuwa nafsi akikaa ndani ya Yesu ama wahubiri, yanakuwa nafsi. Akiwa hapa kwa hewa, mfano tu moja tu, alafu ndio niulize. Moja, mpatie. 20 John chapter 22 verse 20, alafu mpatie sasa.
Yohana
22 verse 20. 2022.
20:22.
Na tuko 2022 eh? Aya, soma Yohana 20:22.
Naye akisha kusema hayo
Yesu akisha kusema hayo,
akawavuvia akawaambia,
akawapulizia pumzi, akawaambia
pokeeni Roho Mtakatifu.
mpe. Si Yesu alipuliza, alitoa breath ndani yake.
Naam.
Si alifanya hivi?
Naam.
Si alipuliza?
Naam.
Nataka ukuwe sincere eh? Huyo mwenye alitoka ndani ya Yesu alikuwa Mungu mwingine?
Yesu aliwaambia wapokee Roho Mtakatifu.
Si alipuliza?
Alipuliza.
Sasa kupuliza hiyo hewa ilitoka ndani yake ilikuwa ni Mungu Roho.
Ina kazi yake pia.
Wewe hujanijibu. Kwa sababu najaribu kukutoa kwa dhana ya kwamba roho ni personality akiwa kwa hewa. Si Yesu alitoa nguvu ndani yake akapuliza kama hewa, si ndio?
Kwani alitoa nguvu ndani yake ndio.
Sasa hiyo nguvu ni Mungu mwingine ama ni nguvu za Yesu?
Ni another nafsi. Ni nafsi nyingine. Kwa sababu ukisoma Genesis just chapter 1,
Verse 26.
Chapter 1 verse 2.
Verse 2. Mpatie somo.
Inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Na alafu ende sasa polepole hapo eh.
tena nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na haya, endelea polepole sasa. Maliza.
Roho
Rudia.
ya Mungu
Hapana, akatulia.
ikatulia.
Mpe mic. Wewe ulisoma Kiswahili shule eh?
Hebu Biblia yako haijamaliza.
Subiri. Haina shida, hata Kiingereza weka King James. Iko.
Ikamalizia juu ya ikatulia juu ya maji, si ndio?
Haya. Si ndio? Sasa swali kwa
Sasa Roho wa Mungu angetuliaje?
Ati roho?
Roho wa Mungu angetulia.
Hapana, wacha kusema vibaya.
Sisemi vibaya.
Roho?
Roho ya Mungu, si ndio?
Hivyo.
Ikatulia juu ya uso wa maji, si ndio?
Si ndio? Si ndio?
Sasa itatuliaje juu ya uso wa maji kama Mungu mwenyewe hayupo, kama si nafsi nyingine?
Sasa swali, wewe umewahi enda kwa bahari Indian Ocean? Umewahi enda evening?
Nimeshaenda.
Ukasikia vile sea inafanya?
Naam.
The power of God was upon the sea. Hivyo, si ati ni Mungu mwingine. Angalia huyu.
Sio the power. Roho ya Mungu.
Kwani swali kwako.
Haijasema nguvu ya Mungu. Kwani hatuelewi Kiswahili?
Roho ya Mungu ni Mungu roho ama ni roho ya huyo Mungu mmoja?
Inamaanisha ya kwamba Mungu anaye roho.
Na ukwe kuwa sincere. Si ni roho yake?
Kumaanisha ni nafsi.
Si ni roho yake?
Si ni nafsi, ni roho ya Mungu lakini ni nafsi.
Mpatie Danieli 2:1. Soma Danieli 2:1. Chap chap.
Danieli 2:1
Chap chap. Soma.
inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika.
Alafu ati ika tulia, mpe mic. Nani aliota ndoto?
Nebukadreza ilifadhaika.
Alafu roho yake ikafanyeje? Swali, ni Nebukadneza alifadhaika ama ni roho yake?
Naam. Ni roho yake ilifadhaika.
Kwa hivyo Nebukadneza alikuwa tu sawa eh?
Pia hakuwa na furaha. Kwa sababu roho ilikuwa ndani yake, haikutoka.
Sasa wewe uko sawa. Sasa swali, roho ya Nebukadneza na Nebukadneza ni watu wawili tofauti.
Ndio, ni watu wawili tofauti. Kwa nini nasema hivyo?
Haya basi.
Ngoja nikwambie.
Sawa, hiyo imekushinda. Sawa.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa wewe uko na
Kwa sababu nafsi ikitoka ndani ya mtu, huyo mtu hana uzima.
Swali. Swali eh?
Naam.
Wewe uko na roho.
Yes, nina.
Roho yako ni wewe ama ni mtu mwingine?
Kuna mwili ambao ni mimi na pia kuna roho ndani yangu.
Haya, hiyo imekushinda. Shetani, ngoja. Shetani yako na roho. Si wanasema roho chafu ya shetani, si yako nayo?
Shetani
Ako na roho.
Shetani hapana,
Shetani, si watu wanasemanga roho chafu ya shetani. Shetani yako na roho? Sema ndio, nikuonyeshe kwa Biblia. Si anayo.
anayo.
Sasa roho ya shetani ni shetani mwingine ama ni yeye yeye tu? Kuna shetani wawili.
Ndio maana tunasema ni maroho, kumaanisha ni nafsi ambazo zinatoka kwa shetani, zinazaliwa kutoka.
Ndio nakuuliza, ni shetani wengi basi ama shetani ni mmoja?
Sasa kama si wengi basi ambao wanatoka, yani ni kiumbe kinachozaliwa kutoka kwa kitu kimoja.
Wewe tutakusaidia aje? Mpatie hiyo.
Inasema Wakorintho wa kwanza 2:11, maana ni nani katika binadamu hayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Tukupatie ingine. Sikia hiyo. Aliye isi iliyo endelea nini?
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu ndani yake.
A i aliye pengine yako tuelewa. Huyu anasema roho ya Mungu ni Mungu mwingine kando na huyu Mungu. Maana hiyo ndio doctrine inaitwa Trinity. Inafundisha hivyo na si kupenda kwa watu. Sasa wacha nikupatie mwisho alafu tuone vile tutakusaidia, Mpatie. Maana zote nimekuuliza umeanguka mtihani. Rudia ile Mathayo 12:28. Rudia. Anza hapo.
Mathayo 12:28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu,
28, anzia hapo. Soma hiyo. Ehe. Yesu. Kwa Yesu anatoa pepo kwa aenda Luka 11:20.
kwa roho wa Mungu. Inasema,
Inasema Luka 10 hapo anasema anatoa pepo kwa roho ya Mungu. Soma.
lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu.
Na kwa mpe. Huko amesema anatoa pepo kwa roho ya Mungu, si ndio?
Naam.
Na huko anasema ni kidole ya Mungu, si ndio?
Naam.
Wewe uko na kidole yako.
Ninacho kidole ndio.
Hiyo kidole yako wewe si unaitwa Frank?
Naam.
Tukikata kidole yako tuweke pale kando, tuseme hiyo ni Gitau. Gitau na Frank ni watu wawili tofauti.
Huwezi kusema kidole ni mtu mwingine.
Basi si wewe ndio umejibu. Kwa hivyo roho ya Mungu maana ni kidole yake, ni Mungu mwingine ama ni yeye tu?
Sasa nikuulize na mimi ya kwamba wakati
Ungenijibu kwanza. Subiri, jibu kwanza ndio tupige hatua.
andiko la mwisho ulilosoma,
Ni sawa, sina shida, wewe nijibu tu. Kidole ya Mungu ni Mungu mwingine ama ni huyo huyo Mungu?
kidole ni kiungo kimojawapo kilicho katika kati ya mwili, ni yeye ndiye.
Na si ni yeye tu. Kwani saa hii nikipoint mtu hapa akufe, askari wakuje hapa waseme nani amemuua, sema ni pastor anahubiri pale, alafu wakuje kuniuliza niseme hapana, mimi sikuwa na ubaya, ni kidole yangu nimempoint akaanguka akakufa. Watashika kidole yangu waniwache ama wataenda na mimi?
Wataenda na wewe.
Kwa nini wasiende na kidole na ni kidole imempoint? Kama kidole ni mtu mwingine, si wewe unasema kidole ya Mungu ni Mungu mwingine?
Sasa tuachane na kidole.
Tuelewane ndio tuachane nayo.
Tuseme hivi. Andiko ulilolisoma la mwisho ya kwamba lilikuwa lile Wakorintho ama
Gani? Inasema aje? Roho ya Mungu na roho ya binadamu.
ya kwamba anayejua mambo ya binadamu ni roho mwenyewe, roho ya binadamu inayokaa.
Iliyoko ndani yake.
Sasa inamaanisha binadamu anayo roho, na huyo roho akiondoka, si huyu binadamu bado anabaki binadamu, lakini anakufa.
Si ndio? Si atakufa?
Sasa unaposema roho si nafsi, inaweza exist without that person.
Roho ni roho.
Ndio maana inaweza ikatoka. Ikitoka unakufa.
Sasa wewe itatupasa kwanza tukufundishe roho ni nini. Wewe unaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho.
Naam.
Mungu watatu. Mpatie. Tuone kama utaona hiyo. 22:1. Ufunuo.
Inasema Ufunuo 22:1,
Rudia. Wacha tusafiri mbinguni, twende.
kisha kanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Soma. Na kuna kiti kingine?
Sioni.
Mpatie. Hii kiti ya Mungu Roho iko wapi mbinguni?
Roho ni nafsi ambayo inakaa.
Wewe unaweza kuwa president na useme hutaki kwenda State House.
Nasikia. Nataka kuwa president na hutaki kwenda State House.
Unaweza.
Unaweza ndio, kutokana
Kwa nini Mungu Roho hana kiti mbinguni? Kwa nini hana?
kwa sababu anayo kazi juu ya wanadamu ambayo
Wewe unafanya guesswork.
sio guesswork. That is the truth.
It is not the truth. I mean, can you be a president Without a chair, kiti.
Atakaaje na alipewa nguvu ya kukaa ndani ya
Haya, tufanye hivi ndio tumalize hii kitu eh. Toa andiko, roho ni nafsi. Toa. Tumalize. Si zangu zote umekataa. Haya, toa yako.
mimi siwe narejea tu kwenye Wakorintho pale uliposoma, sitaki nitoe maandiko, lakini nataka kukwambia ya kwamba anayejua mambo ya mwanadamu ni roho ambaye anakaa kwa mwanadamu, ambaye anajua mambo ya Mungu ni roho wa Mungu ambaye anakaa kwa Mungu, si ndio?
Gani?
Tunaelewana? Kumaanisha pasipo huyo roho, basi binadamu atabaki kama mfu, na Mungu bila roho, hiyo nafsi ikitoka, basi akatabaki tu kama
Nimekwambia utoe andiko, roho ni nafsi nyingine kando na Mungu. Unayo?
hilo linathibitisha ya kwamba roho ni nafsi ambayo inaweza ikaexist kivyake.
Ni nafsi. Kivyake. Roho ni nafsi.
Yeah.
Kwa hivyo kidole ya Mungu ni Mungu mwingine kando na yeye.
Achana na kidole, tunazungumzia roho.
Mbona tuachane na kidole na roho ya Mungu ni kidole yake?
Tunazungumzia roho.
Wewe ni wa kanisa gani?
Kidole ni binadamu.
Unaenda kanisa gani?
Kanisa langu si tatizo, wote tunaenda mbinguni.
Ah, nani alikwambia?
Nasema wote jukumu letu ni kwenda mbinguni.
Nani? Lakini wote hatuendi.
Unasikia? Hata najua wote hawataenda.
Hii makanisa yote si ya Mungu, hii makanisa yote si ya Mungu, na kuna kanisa moja.
Hata shetani ako na makanisa.
Si ndio nasema? Sasa tusiseme wote wanaenda, maana shetani pia ako na kanisa.
Sasa mimi ngoja nisichukue muda wako mwingi, ngoja niwapatie watu wengine nafasi.
Ah, wewe uko hapana. Wewe hii
Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba roho ana exist kwa sababu hilo andiko linakwambia vizuri.
hapana, fanya hivi. Ampatie huyu mic. Lazima. Hapo wewe ndio. Wewe umekata kidole yako unasema ni Frank, ni Kamau. Na wewe ni Frank. Sawa sawa. Haya. Kesho kuja, tuko hapa siku 14. Swali lingine. Maswali. Siku ya Jumapili sio ya kwenda kanisani, watu walienda kubadilisha maiti nguo, watu wa Biblia. 28:1 Mathayo.
28:1 Mathayo inasema katika 28:1 kitabu ni cha Mathayo, pumzi ya Mungu inasema hivi: hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Nini? Ehe. Ehe. Eh. Baada ya Sabato. Ehe. Kumbe watu wa Biblia Sunday walikuwa wanaenda kufanya nini?
Kulitazama kaburi.
Kumbe hawakwenda kanisani. Leo ndio watu wanaenda kanisani Sunday. Watu wa Biblia walikuwa wanaenda kubadilisha maiti nguo. Sawa eh?
Ndio
Nini ingine walikuwa wanafanya Sunday watu wa Biblia? Wakorintho wa kwanza 16:1.
inasema katika 16:1 Korintho wa kwanza, kwa habari ya ile changizo
Twende. Soma hiyo. Kwa habari ya ile harambee.
kwa ajili ya watakatifu,
Harambee michango.
kama vile nilivyoamuru makanisa Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
Ehe. Harambee.
Siku ya kwanza ya juma
Kumbe watu wa Biblia Sunday walikuwa wanafanya nini?
harambee.
Harambee. Sunday ni ya harambee, sio ibada. Jambo la tatu, watu wa Biblia walikuwa wanafanya nini Sunday? 16:12 Marko.
Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda
Alafu mpatie rafiki yetu Mike. Twende. Sunday. Now. Kwa watu wa Biblia Sunday walikuwa wanaenda wapi?
shamba kanisani.
Na leo wanaenda wapi? Kwa andiko gani? Ndio tunasubiri. Jambo la pili, leo Yesu akija duniani leo atashangaa. Maana watu wengi wanadai kumpenda Yesu na kumfuata Yesu kwa midomo, lakini ikifika katika mafundisho hawakubaliani na Biblia. Maana Biblia ndio msingi wa mafundisho ya kweli. Tunamaanisha nini mwalimu wangu?
Naam,
Kwa sababu hebu mpatie tusikie kwanza. Umeona vile mafundisho inaenda hapa eh? Sio rafiki yetu huyu amechanganyikiwa, nimemuuliza maswali mawili matatu hata yeye hajielewi.
Yeah.
Akaenda, nafikiri atakuja kesho. Wewe bado unataka kuamini na unajua yeye si msabato na anaamini Trinity. Na wewe ni msabato na unaamini. Unaona hiyo gari iko na watu wengi. Gari imejaa watu walio na mafundisho ya uongo. Ndio kubwa.
Yes, basi gari imetubeba.
Na dereva unajua ni nani wa hiyo gari?
Labda uniambie.
Shetani ndio dereva, mpatie usikie.
Wa.
Soma katika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4:1.
inasema Timotheo wa kwanza 4:1 inasema
Dereva shetani. Taniboy ni malaika wake mmoja aliyeasi. Soma usikie.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nini? Leo watu watajitenga na imani ya Biblia.
wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Na mpe mic. Ati kuna mafundisho ya?
Ya shetani.
Kwa hivyo watu wote waliokubali mafundisho ya mashetani wakaingia kwa hiyo gari, nani dereva?
Shetani.
Shetani ndio dereva.
Yeah.
Ni kama leo makanisa ya leo imejaa watu. Na leo ukitaka kukosana na watu wa makanisa, mpatie nikuonyeshe. Leo kuna wachungaji wengi zaidi leo. Leo ukitaka kukosana na watu wa kanisa na mchungaji, hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2:9 kwanza.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Sikia. Vivyo hivyo wanawake wa makanisa wavae mavazi ya kufunika uchi wao,
pamoja na adabu nzuri
iwe na adabu, isikuwe na siliti.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Twende. Rudia. Rudia. Biblia inasema wanawake wa kanisa marufuku kufanya nini?
kusuka nywele.
Kama we ni pastor wa kweli, enda hubiri hiyo kwa kanisa yako, uone utabaki na wangapi. Enda uwahubirie, waambie wanawake rudia hilo andiko tena, Petro wa kwanza 3:3.
3:3 Petero wa kwanza
Petro wa kwanza 3:3, Biblia.
inasema
Twende.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu wanawake. So,
yaani kusuka nywele.
ati wanawake wa kanisa marufuku kumbe saluni zote ni za shetani.
Kusuka nywele ni za shetani.
Ni mwenye anavuta bangi na mwenye anasuka watu wako kwa gari moja.
Gari moja
Dereva ni shetani. Mmebadilishana viti. Kaa kiti ya mbele, wewe uko kiti ya nyuma. Usicheke mtu anavuta bangi na wewe uko na saluni, mko gari moja. Unaona? Hiyo ndio Biblia. Yaani ukitaka kuingia mbingu, kubalia na Biblia. Ukikataa Biblia, tunaona dunia iko wapi? Nikuulize rafiki yangu. Wasabato wanasuka nywele wengi
Tena sana.
sana eh? Unaona wakiingia mbinguni na hilo andiko.
Ah, ni tatizo kweli.
Si ni tatizo? Na swali lingine, huwa wanaambiwa hivyo huko, wanahubiriwa wasisuke. Ama mzee wa kanisa bibi yake ndiye ako na saluni.
Okay, kuambiwa wameambiwa, lakini huwezi ukaamulia mtu akiambiwa akatae.
Kwa hiyo kanisa ikae na watu wenye dhambi, huwezi amulie mtu.
Ashaambiwa tayari na amekataa.
Mpatie usikie, tunaamulia watu. Timotheo wa kwanza 5:20.
5:20
Mimi nikienda kwa kanisa nikuta wamesuka, hiyo ndio sermon ya hiyo siku. Alafu ninawang'oa nywele kama Nehemia na ninawafukuza. Soma, nitakuonyesha sasa hii walifukuzwa.
inasema wale wadumuo kutenda dhambi
Wale wanaodumu kutenda dhambi,
wakemee mbele ya wote,
hapana, msiwaingilie, waacheni, maana mmeshawaonya.
wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Ili mpe mic.
Na okay, Mungu mwenyewe alazimishi, unaona Wenye watasikia wasikie, wenye wamekataa waache.
Sasa swali.
So labda mtu akiambiwa akatae, si aachwe tu.
Na wanakuambia watoe zaka, stewardship week of prayer, wanatoa zaka na manywele. Kwa nini wasikataliwe na sadaka zao ziwaambie msilete mpaka mtapomoa nywele? Kwani Mungu anakubali sadaka ya watu wamesuka nywele? Mpatie usikie. Kwa nini sadaka wanaleta na ikataliwi na nywele wanaambiwa wasisuke? Na Mungu anasema nini? 23:18 Kumbukumbu la Torati.